Dada Asnati, karibu.
Asante sana.
Sauti yako iko chini jamani, au jala?
Nimekula.
Jamani, mmewapa dada chakula kweli? Dada Asnati umekula?
Nimekula.
Mbona sauti yako iko chini? Karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mbezi Maramba Mawili.
Hapa hapa Dar. Wewe ulitusikia wapi?
Nina rafiki yangu anaishi Magomeni. Ndo alinitumia namba kuhusiana na hapa taarifa zako.
Alikutumia namba? Alijuaje wewe una shida ya kazi?
Mimi nilikuwa namsumbuaga kuhusu kazi. Ndo akaniambia kuna dada namfuatilia fuatilia Instagram anaitwa Joyce Kiria. Unamfahamu? Nikamwambia nishamwangaliaga kwenye kipindi mara moja moja, sio sana.
Kwenye Wanawake Live.
Akaniambia Wanawake Live. Akaniambia nenda huko kuna fursa za wadada wana kazi tofauti, yani kazi za ndani lakini ishara tofauti tofauti kutokana na nanili yako, elimu yako. Nikamwambia sawa, nitaenda. Ndo ni
Ndio akakutumia namba zetu. Kwa hiyo hata namba zetu ulikuwa huna.
mwanzo nimepata namba zenu, nilikuwa na simu ndogo, nilikuwa sina sikupigaga, nikakaa tu kimya, lakini siku na hiyo ndo
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini nyumbani?
kuna kazi zingine nilikuwa nafanya,
Kazi gani?
nilikuwa nauza nanili, tuna mgahawa
Okay. Kuna mgahawa.
kwa mimi na dada yangu ndo tulifungua biashara hiyo, tukawa tunafanya huko huko Mbezi.
Wapi huko? Okay. Kwa hiyo sasa biashara ikawaje?
Biashara tulisimama kwenye ule mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu, ndo
Ehe. Jamani, mwezi wa Ramadhani si ndio tena biashara ya kupika inalipa.
inalipa, ndio sema sisi hapa tulikuwa tuelewi, tukasimama. Ndo nikamwambia ndugu yangu, ngoja mimi nitaenda kule alikonielekeza na ile
Kwa hiyo mlivyosimama manake na kamtaji mlikula au yani ilikuwaje? Au mliamua tu hamtaki kufanya biashara?
mtaji sisi hatujala, ila biashara tu ilikuwa mara leo imepanda, mara kesho imeenda hivi, mara hivi.
Lakini si ndio biashara? Wewe unafikiri biashara itakuwa inapanda kila siku? Biashara ndio hivyo, siku nyingine utapata, siku nyingine upati, lakini labda unapiga tu mahesabu yako ile kwamba ukiangalia siku unazopata na usizopata inaenda mbele au inarudi nyuma.
Naona inarudi tu.
Mkaona inarudi nyuma eh? Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe lengo lako la kuja kwenye hizi kazi zetu za nyumbani ni nini?
Lengo langu ni fanye kazi, pate nitakachopata, ni nende nikafanye biashara nyingine ya mtaji.
Nyingine sio hiyo tena.
Lengo la kufika hapa nifanye kazi, nipate pesa ili nipate mtaji.
Unatafuta mtaji.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kwenda kufanya biashara gani sasa hivi? Si unatafuta mtaji jamani?
Mimi mwanzo ninatafuta mtaji.
Au hujajua? Kwa nini?
Si niuze nanili madera, vitenge na
Unahama tena kwenye chakula.
yani kabla ya chakula mimi nilikuwa nauza madera na vitenge na vitambara,
Okay. Vitambara vile vya kushona.
vitambaa hivi vya kushona. Sasa kule kidogo mambo yakaenda, ndo nikajiweka pale kwa ndugu yangu. Nilikuwa nafanya pale, nia yangu nitakachokipata huenda lakini sikuweza.
Ukarudi kwenye biashara yako ya nguo ukufanikiwa. Kwa hiyo wewe kitu chako unachokipenda ni kuuzia watu madera, vijora, vitenge, vitambaa, ndio ndoto yako hiyo.
Niuzie watu madera, vitenge,
Kwa hiyo kwa dada kule kwenye biashara ya chakula ulienda kujishikiza ili uone kama unaweza kupata chochote mtaji.
taji.
Okay, sawa. Karibu. Kwa hiyo unajua unahitaji shilingi ngapi
Shukrani. Kwenye
kwenye hiyo biashara unataka kufanya?
biashara yangu kama mwanzo mimi nilianza tu na madera 10.
Madera 10 ni kama.
Madera 10 ni sawa sana 120,000. Kwenye madera 10 nikazungusha nikazungusha, ikaja ikanipatia hela ya kununua vitenge.
Kwa hiyo kutoka 120,000 ikafika shilingi ngapi?
Nilienda kwenye 200,000 kama na nusu hivi.
Okay.
Nikaanza na kuna watu wakawa wanasema mimi nataka vitenge. Kwenye ile hela nikazidisha madera 15, nikachukua vitenge vitatu.
Okay, ukaanza na vitenge tena.
Kwa sio kama nabeba tu vitenge napeleka, kana fuata oda. Mtu akitaka kitenge.
Ndio unapelekea kwa oda. Sasa ikawaje? Mbona biashara inaenda vizuri?
Ikaenda
Madera 10 yakazaa yakawa 13 na vitenge 3. Ikawaje?
Ndio hivyo tena.
Au ndio mambo ya kukopesha eh? Hizo biashara za kukopesha.
Ndio nikaa nafanya hivyo, wengine wanataka vitambara, kwa hiyo nikaa naangalia kama unataka vitambara naenda kuleta vitambara. Mwenye kutaka madera naenda kuchukulia madera, kwa hiyo nikaa nachukua kwa oda.
Sasa yani wapi ambapo mambo yaliharibikia ndio natamani kupasikia.
Mambo yalikuharibikia hapa sasa.
Maana biashara ilikuwa kama inaenda.
Ilikuwa inaenda.
Ilikuwaje ukala mtaji?
Mimi sijala.
Ilikuwaje sasa? Mtaji ulipotelea wapi?
Mtaji ulipotelea nilivyo nikamwambia mama yangu hivi, nataka nikutumie madera yangu unanisambazia huko.
Kijijini? Au
Nikampa trip ya kwanza akanirudishia trip ya pili. Tukaenda sasa trip ya tatu ananizungusha. Ndio mambo yalivurugikia hapo.
Sasa mtaamini kwamba biashara haina ndugu eh? Tulishakubaliana hicho kitu. Hela haina cha ndugu wala hata awe ni mzazi.
Hata ni mama,
Hata ukimpa umpe zawadi. Hebu sema, maana nataka nikuongelee. Ongea mwenyewe, ukajifunza nini?
Hata ni mama
Umejifunza nini na unawafundisha wenzako nini kutokana na ulichojifunza?
Yaani nilichojifunza kwa mamangu mimi kwanza.
Yaani kwa hiyo biashara uliyokuwa unafanya, ulipoanza kumpa mama akusambazie na nini, yaani ukaja kujifunza nini?
Ningesimama mwenyewe huenda mambo yasingetetereka. Sasa ndio hivyo tena. Nikamwambia wewe siku nyingine sikupi vitu vyangu. Kama ndio unanizungusha kama hivyo. Ukimdai sana nakwambia na mimi kudai.
Na mimi kudai ndio toka nimekuzaa.
Basi nikamwambia basi ngoja nikajitafute huko. Nitarudi tena.
Nianze upya. Ndio umekuja huko. Sawa kabisa. Jamani, mmesikia? So kwa ubaya hatumaanishi kwamba mama zetu, ndugu zetu tusiwasaidie, lakini kama kitu kinaitwa biashara lazima iwe na mipaka. Yaani biashara ni mtu kama mtu mwingine, lazima isimame yenyewe, isiwe na undugu, isiwe na urafiki, yaani isiwe, umeelewa? Ya, kwa sababu mwisho wa siku mambo yatakapoharibika, ndugu yako au mama yako utampeleka polisi, utamshtaki, amna, ndio usharudi nyuma.
So
Na mara nyingi vitu ambavyo vinakuwa vina undugu ndani yake, kuna ile hali kwamba atanifanya nini, yaani hata kama hasemi hayo maneno, lakini kwa mfano inawezekana hela mama tu aliamua kuzitumia, labda hata hajatumia kwa matumizi mabaya, lakini sasa ndio kashakwamisha biashara ya mtoto wake. Umeona? Kwa hiyo watu ambao ndugu zetu tunaotaka kuwasaidia, bora utoe kabisa kiasi ambacho hiki nimempa, lakini sio kwamba eti ni biashara na tunafanya. Mara nyingi biashara nyingi zinakufa kwa sababu ya kuweka ndugu, kuamini ndugu, kuwapa ndugu nyingi sana. Na sisi nafikiri bado kwenye mila zetu na tamaduni hicho kitu kinatusumbua sana. Kwa hiyo hii ni mifano hai. Lakini uzuri ni kwamba katika maisha tunajifunza kwa experience. Kama hivi unaona mwenyewe, yani kashangatwa na nyoka yani ukishafanya makosa unajua kabisa haya siwezi kuyarudia mwenyewe. Lakini mwanzoni akiambiwa wewe usimpe mama yako hiyo biashara itakufa, asingeamini. Lakini mpaka amefanya mwenyewe kajifunza. Kwa hiyo uwaga kwenye kujifunza, unajifunza wakati mwingine kwa maumivu. Ukishaumia ndio unajua ni sana mtoto wa kike unamwambia wewe usicheze na wavulana utapata mimba, asikii. Siku akipata mimba kijana mwenyewe haonekani, anaanza ku experience kulea mtoto, na yeye bado ni mtoto, ndio anaona kumbe haya mambo ndio hivi, wazazi walinikataza au wakubwa sikusikia, lakini ndio anajifunza kwa machungu ya. Kwa hiyo karibu sana, yani ni kujifunza kwenye maisha.
Asante.
Kila mtu ana namna yake anajifunza maisha yake kwenye maisha yake. Kwa hiyo sisi tunachoamini ni kwamba kitu cha muhimu ni kutokukata tamaa.
Yeah.
Uko hapa wadada kwa sababu hujakata tamaa. Ulienda kujaribisha kwa ndugu yako huko kwenye kupika kwa sababu kukata tamaa. Sasa watu wengine wanakwama kwa sababu ile hali ya kukata tamaa, labda hata alishafika juu kidogo, kashaanza kushika vimilioni milioni, labda zimefika, anaona mimi tena nikaanze na moja, nikafanye kazi za ndani, si itakuwaje? Kwa anazidi kubaki pale, miaka inazidi kwenda, umri unaenda, maisha yanazidi kuwa magumu, depression, stress, Kumbe maisha ni rahisi tu, umedondoka, simama, anza upya, nyanyuka, chapa lapa, au sio jamani? Kwa sababu hata hivyo unapata masomo unapozidi kuelimika, maanake ukija kuanzisha biashara ni rahisi kwenda, kwa sababu kuna makosa ambayo umeshayafanya hautayarudia.
Ndio.
So dada Asnat, karibu sana. Vipi, umefika kwetu, umepokelewaje?
Asante.
Hata sasa hivi unajisikiaje?
Niko poa.
Kwa Wadada Center
Nisikia vizuri.
vizuri, umepokelewa vizuri au wamekunyalinyali kidogo?
Hawajaninyali.
Hawajakunyali, wamepokea vizuri, maelekezo yote ukapewa vizuri.
Eh, eh,
Haya, karibu sana.
shukrani.
Kikubwa tu ni kwamba ukapambane kufanya kazi vizuri kwa bidii unapokuwa kazini.
Ndio.
Kumbuka mambo makubwa mawili napenda kuambia hapa. Bosi wako anayetaka ukafanye kazi kwake au mtu ambaye anahitaji mfanyakazi, anahitaji mtu wa kumrahisishia maisha yake na kuyaboresha, si ndio? Yaani hahitaji tena mtu wa kwenda kumwongezea stress.
Mm.
Sio tena wewe kwa sababu ushakuwa mdada, ushajitegemea, ushakuwa mjasiriamali, ukifika tena pale ni kumjali bosi wako na ku nini midomo, kuvuta midomo, ukielekezwa usikii, unafyonza huku nyuma, mambo hayaendi hivyo. Ukawe tu mnyenyekevu, kwa sababu pale ile nayo ni biashara. Biashara maanake unamfanyia kazi, mwisho wa mwezi anakulipa. Kwa hiyo lazima umhudumie, yani yule ni mteja, kama tunavyosemaga kwenye biashara zetu, mteja ni nani?
Ndio.
Ni mfalme.
Fahamu.
Unaona bosi wako ni mteja wako, hakikisha ameridhika na huduma yako, basi utafanikiwa, utapata mtaji tena mzuri. Safari hii huendi kuanza na laki, maana una mkataba wa mwaka mmoja, mpaka ukimaliza mkataba, shoga yangu, ukosi milioni, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unaenda kuanza biashara kwa ngazi ya juu zaidi kuliko ulivyokuwa umeanza, si ndio?
Ndio. Eh,
Karibu sana.
asante.